Ungekuwa nazo kama sita hivi labda zingekuwa kwa kuanzia, lakini sio hizo mbili. Mbili hazitoshi kabisa, kwa sababu tunataka kuchukua tahadhari kubwa ya huu ugonjwa wa Ebola. Sasa kwa hali kama hii, hii ni changamoto ambayo Wizara ya Afya inabidi watuangalie kwa namna nyingine huu mkoa wa Rukwa, kwa sababu tuko karibu na DRC Congo, na kama unavyoona meli zinakuja zinasimama hapa, wananchi unaweza.
Ni mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Joachim Wangabo akielezea umuhimu wa kuongezwa kwa vifaa vya kupimia watu wenye maambukizi ya Ebola katika maeneo ya Kasanga, mwambao wa Tanganyika wilayani Kalambo, na huku kifaa hicho kikiwa ni kimoja tu licha ya eneo hilo kuwa na mwingiliano mkubwa wa watu kutoka nchi jirani ya Kongo. Mganga mkuu wa mkoa huo Boniface Kasururu amesema mara nyingi vifaa hivyo hutumika kwa watu ambao huhisiwa kuwa na ugonjwa huo, na kusema ndani ya mkoa kuna vifaa viwili tu.
Kwa kutumia kile kifaa maalum kutokana na idadi ya watu wanaoshukia hapo. Vile vifaa ambavyo tunaita thermal scanners kwa mkoa tunavyo viwili. Kwa hiyo kimoja kipo katika wilaya ya Nkasi kule Kirando na kingine kipo katika wilaya ya Kalambo lakini kule Kasesha. Na hiyo ilitokana.
Ameyasema hayo wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa mradi wa barabara ya rami yenye urefu wa kilomita 114 kutoka Sumbawanga hadi mwambao wa Ziwa Tanganyika wilayani Kalambo, na kumwagiza meneja wa TANROADS mkoani hapa Masuka Mkina kuhakikisha ujenzi huo unakamilika ifikapo Agosti 2019.
Na TANROADS msimamie vizuri hii kazi ili iweze kumalizika kwa wakati. Wananchi wa Rukwa wamesubiri sana, miaka 9 ni miaka mingi na imetosha. Mwaka huu tuseme basi. Kwa hiyo kufikia mwezi wa 8 hii barabara iwe imekamilika. Na
Awali akisoma taarifa fupi ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hiyo, meneja wa TANROADS mkoani hapa Masuka Mkina amesema mpaka sasa zimesalia kilomita 14 tu ili kukamilisha ujenzi huo.
Kwa ujumla kazi imekamilika kwa asilimia 85 mpaka hapa tulipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkandarasi ameweza kukamilisha kazi zifuatazo. Kwanza, kujenga kwa kiwango cha lami, yani double surface dressing, kilomita 93.
Kutoka mwambao wa Ziwa Tanganyika wilayani Kalambo hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo.